Sa pointi ya pili ni kusema unapaswa jiuliza question: à qui je dois me marier? À qui? Weza sifie mwenye uko na akili, unapaswa jiuliza, mimi napaswa olewa na garçon gani mwenye ndapatia maisha yangu, nampatia mwili yangu, nampatia nguvu zangu, nampatia kila kitu kyangu kenye niko nakyo. Sasa vile na wewe garçon unapaswa jiposer question, fille gani mimi napashwa oa juu anisaidie kunipatia batoto ya mzuri, na mimi kesho nikuwe responsable, na mimi nitue baba mwana mwenye ko respectueux, mwenye anaheshimiwa mu société. Juu hivi ya kuoa binakuwa kama mzuri kuangalia na kwa kumacho. Hivi kufundishana matabia na kiafa hata nyuma. Juu hawezi sema sio mwanamke mwenye haiko wakiana, haiko mrembo, havutie. Juu mwanamke wako anapaswa kuvutia kwanza. Sasa si wewe bwana. Mwanamke anapaswa kuvutia. Juu niseme kuoa mwanamke mrembo iko na faida gani, wala kuolewa na garçon mwakiana iko na faida gani? Kitu ya kwanza, iko na faida ya kuzala watoto kwanza ya kiana. Mtazala watoto ya kiana, inasaidia kwanza watoto wako wapendewe.
Okay.
Unasikia?
Yeah.
Juu unakutana kama wazazi wengine akiingia na mtoto mubisi, hakuna mtu atamkamatia mtoto hata analia. Juu mtoto ni wa mbaya. Iko sura moya ya faux. Na comprendre? Sura haivutii kabisa.
Wala wasimaka kunaka mtoto mbaya.
Kuko batoto ba mbaya, kuko tu mtoto mzazi ndio anaangalia tu piko naingia mwingie mutre kisha mtoto wa fulani ali. Utakwenda kama watamkamata kama mtoto watu, nyamalisha mtoto wako, nyamalisha mtoto wako. Juu mtoto avutie. Production balichanga vitu mbili tofauti ya vikamate. Na kuna kutana baba na mama bakuikala kwa baresoni bangalie bata produire kitu gani mwabo wawili, batatosha kitu gani. Bakafuata tu kusema tu ile kusema asha kuwa na kitu fulani cha nifaa hivi niingie tuoane, me hauwaze mtazala nini kesho, matunda gani mtatoa sasa. Sasa unakutana mkishaikala kama una raisonner kwanza, mie na u garçon. U garçon anafanana nani mwao? Garçon anafanana mamake au anafanana babake. Una comprendre? Na mimi film nafanana hivi. Tukisema tuikale fasi moja tuseme tuoane na chi tukizala kesho. Tutazala mtoto naingia mfete, kila mtu anapenda akamate mtoto wako. Unaingia mkaya, kila mtu anaweza kamata mtoto wa pasteur, eh? Mtoto amkamata. Kama mweko mwingine mzazi mwenye anabakiana mtoto yuko nalia, anatenda shuhudia, anasema nikamatishe mtoto. Mpaka jirani anaangalia, eh? Anambia bakia uone shuhudia na mtoto wako. Mwenye Mungu alikupatia.
Lakini kwa sasa ukata kauli, sorry. Mbona wanasema kama badada wazuri, mtanisamia sitaki kusema mbaya, lakini wanasemaka banamke wengi wazuri na wanakuwa na tabia za mzuri. Wanakuwa na makaprice fulani fulani hivi. Sasa kama tukisema tu ikiwa swala ya kuoa, I mean, tuwaze kuhusu watu, kitu ambacho ni kizuri, najua utazala watoto wa modeli gani. Lakini kuhusu hiyo statement nilitia mwanzo kusema banasemaka kama wadada wazuri hawakuwa na matabia mzuri. Kwa hiyo wadada wabaya ndo wengi gisi watu wanasemaka wadada wengi kina makanisa bale wa mke mwema wengi unakutanaka sio wazuri kama wanavutia kivile, lakini ni watu wako na matabia ya bien, atakuheshimia, atakupenda, hata endaka nje ya ndoa, vitu vya hivi. So kwa hiyo swali nini ndio tunaweza fanya?
Bo, mimi nasema hivi, unajua wadada wazuri wanachungaka nyumba bien sana. Ndio. Wanachungaka nyumba na hatuwezi sema kama bote. Majorité ya wadada wazuri, kusoma Biblia wanasema Sarai alikuwa mrembo wa uso ya kupendeza ya kuvutia, mpaka na Abraham sana anafika naye quelque part alikuwa naogopa juu yana bibi yake alikuwa anaogopa, anasema nikisema ni bibi yangu bataniwa juu kiana sana. Na Sarai alikuwa anaita Abrahamu alikuwa muita nini, bwana wangu, unasikia? Alikuwa muita monseigneur, yeye anasema mu français monseigneur, maana alikuwa na respect, alikuwa kiana. Alikuwa kiana sana. Rebeka alikuwa kiana sana. Unasikia? Sasa mu generation sasa leo sisi tuko na vinazunguruka vinatembea. Sana sasa watu wanaanza angalia badada sasa bazuri ba mingi banaweza tumainia buzuri yao. Banapenda bautilize ile beauté yao iko nayo juu ya kupata franga na kucheza na maisha. Bana sababu kama kukuwa na beauté ni gift Mungu alikupatia. Sasa banautilize ile beauté yabo munjia mu ya kuidestroy, banajaribishia bo peke, kisha watu wanasema badada bazuri wote abajenge nyumba. Pole kuko badada bazuri wanajenga mafoyer hapa ba mingi sana, banikala bien na wanaikala tena. Wale badada bazuri hautaona banajipublier ku Facebook, kwa TikTok, banikala kimya. Mais aba babaya sasa benye tunasema sasa badada babaya sasa bale tunasema sasa ni ye haiko sura, ana sura, anajikaza kitu kimwake akuwe nacho tabia.
Tabia ndio silaha yake ya kwanza, maana inafaa ipiganishe, akuwe msafi, akuwe na bia salimia watu, akuwe na yeye cheka, akuwe na kasauti kamoya. Maana unaweza ongea naye kwa telefone, sio kia muone unajua alikuwa anaongea kwa telefone huyu. Unajua, hebu nilikuwa naongea naye kwa simu huyu.
Yeah.
Sasa bana sana biko na zile sura za upekee, nyuma za sura za kipekee.
Aha.
Ndio mimi naziitaka sura za kipekee. Bali kabisa wanajikaza kuwa na tabia ya bien, lakini hatuyasema kama mubale namo hamuna biko na tabia mbaya. Juu benye banajiwaziaka sasa sana kushinda kila kitu ni wale wa sura ya kipekee.
Ni watu wa sura ya kipekee.
Wale wa sura ya kipekee ndio wanajiwazia moyo, utamuita na anakuangalia na kubeula, japo msemesha hata japo na iko tu napita sasa, mimi napenda vile sexy sexy vile vya sura upekee kina kwa sexy, kivutie vutie tu.
Yeah.
Sasa sio kitu kumbe atamuuliza dada nje naenda pia na zana atamdragi.
Yeah.
Unasikia? Me bale nao akipata bunyumba banajikazaka banachunga, jua naangalia kama haezi cheza nao, jua nini, akicheza tu anapoteza ni chance alipata.
Yeah.
Na bagarso mingi sana wanakimbiliaka kwenda kusema ao wa sura ya kipekee juu imsaidie kupata utiifu munyumba. Una comprendre? Ba jeune garçon mingi sana anaoka acha ni wa sura ya kipekee juu wa sura ya kipekee akinizala watoto mbili tatu hata kimbia munyumba. Na nilikuwa nakuya hata kwa na fujo atakuwa nikaribisha. Me aba wengine ni barembo. Yo yakutana sasa yeye anakuya make anakuwa kufuatilia wewe unatoka nda kukaza na nao anajipodoa kwambia tunaona bibi yako hivi. Tunakutana bibi yako ku TikTok iko nasema hivi. Tunakutana bibi yako kama fast phone iko ma social media iko downtown anaenda fani mpaka unakala huko rafiki unaenda wapi?
Yeah.
Tunakutana sheria anajiwazia. Jukote kwa alipita alivala bien, kila mtu anapenda msalimie, Amuongeleshe.
Okay.
Sheria za kuonyesha kwamba kama ukiniacha ndapata mwingine juu niko kwa kiana.
So wako, yeah, mwanamke mzuri wala mwanaume mzuri iko na option mingi, iko na option mingi.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah, ndio maana nasema pale mbele ya kuoa, jiulize kwanza juu ya nini mimi natafuta oleo. Najua mimi natafuta oleo. Juu ukijipoze kwa ile question mbele, huko kwa mitego zingine zote kwa utakamatika.
Right.
Uko kiana wala uko mbaya, ukishikana unajipoze ile ma question. Maana jikaze kwanza kama utafanya aventure. Fanya kwanza hayo. Furahia ujana wako. Me furahia na malimite na mareserve. Una comprendre?
Yeah.
Furahia ujana wako. Me hapana kuharibisha ujana wa wengine. Furahia ujana wako, safiri, uende mu restaurant bien, uende nager peke, uende.
Furahia ujana wako, yes. Yeah, hapo usitaki kukata juu naonaka watu wengi maybe wana confuse hiyo neno sasa wanawaambia furahia ujana wako. Basi wao Biblia inasema tufurahie ujana wetu. So mtu mwingine anaweza dhania kufurahia ujana ni mambo ya dunia, aende kwanza ahafa. Lakini nisikia unaongea kitu